Homera kwa namna ambayo umewaweka karibu wana Namtumbo na hasa kwa kukagua matatizo yao. Kila unapopata muda huachi kuja kufanya kazi uliyoiahidi kwenye jimbo hili. Sisi wilaya hii wamepita wabunge wengi, lakini wazee wangu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake umeshamnyonga, hiyo haki unampa saa ngapi? Tumwambie akiwepo huyu hapa, tunamshukuru sana. Huyu ni tofauti na wenzake wote waliopita huko nyuma. Sana Mwenyezi Mungu, wote tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. La pili nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima ambayo ameendelea kutupatia wana Namtumbo, kwani tumegundua yuko karibu sana na mbunge wetu wewe, na ndiyo maana mambo mengi yanakwenda kwa wepesi. Asante sana Mheshimiwa Rais. CCM oye! Lakini la tatu ni kuwa niwashukuru wananchi na wapiga kura wa hapa Mtonya kwa kitendo mlichokifanya tarehe 29 Oktoba kwa kutoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais, kutoa kura nyingi kwa Daktari Juma Zuberi Homera, kutoa kura nyingi kwa diwani wetu. Leo haya yanayoendelea ni matokeo ya kile kitendo mlichokifanya tarehe 29. Asanteni sana sana. CCM oye! Kwa namna ambayo umewaweka karibu wana Namtumbo na hasa kwa kukagua matatizo yao. Kila unapopata muda huachi kuja kufanya kazi uliyoiahidi kwenye jimbo hili. Sisi wilaya hii wamepita wabunge wengi, lakini wazee wangu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake umeshamnyonga, hiyo haki unampa saa ngapi? Tumwambie akiwepo huyu hapa, tunamshukuru sana. Huyu ni tofauti na wenzake wote waliopita huko nyuma. Yunukunuo yunuhabo yunuhabo eje ibengage. Mtonya oye! Mtonya oye! Ombi langu kwa watumishi na watendaji wa serikali, sisi Chama cha Mapinduzi tumekuwa madarakani kwa ridhaa ya wananchi hawa, na waombeni muungeni mkono Mheshimiwa Rais, muungeni mkono mbunge huyu kwa kuwatumikia vyema wananchi wa wilaya ya Namtumbo. CCM oye! Leo ukipita humu wananchi hawa wamelima sana, wametekeleza jukumu lao la kulima, na mtu akitekeleza wajibu wake, kinachofuata ni kudai haki yake ambayo ni ya mazingira mazuri ya masoko na bei nzuri ya mazao yao. CCM oye! Mtonya oye! Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe agizo kwa wanaohusika na hasa maafisa ugani, mabwana shamba, kuhakikisha ya kwamba wanapita mashambani kukagua hali halisi ya uzalishaji ili waiambie serikali taarifa ambazo zinaendana na uhalisia, ili serikali ijipange kwa ajili ya kutengeneza masoko na bei na masoko kwa wakati. Sawa ndugu zangu, Mtonya oye! Lakini niwapongeze sana wananchi wa Mtonya. Leo huyu kijana ni kijana wa bahati sana huyu. Mtu hata ukiwa na bahati namna gani huwezi kuokota nyumba. Nyumba inajengwa. Huyu amejenga imani kwa wananchi kutokana na kazi anazozifanya. Uongo jamani? Lakini miongoni mwa huyu mtu kuna kitu Mungu kakiweka, na naamini kwa kuwa leo umeme huu ameuzindua yeye hapa, hata balaa la kukatika katika halitakuwepo. Uongo jamani? Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu, niliahidi kuongea machache, nisivunje ahadi yangu.
Mkutano huu sio wa kwangu, lakini nawashukuruni sana na nawapongezeni sana, muendelee kufanya kazi chini ya Chama cha Mapinduzi, mko mikono salama. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na rais wetu ili waendelee kusimamia shughuli zetu za maendeleo. Baada ya kusema